Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Tunaendelea na surati Naba. Tumesema malengo ya surati Naba, amma yatasaalun, kwamba watu washirikina walikuwa wakipinga siku ya kufufuliwa na siku ya hisabu, yaumul qiyama, wakiulizana ulizana, wakikhtilafiana katika jambo hili, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa anaeleza sikufanya hili na hili na hili na hili na hili, mambo tisa yaliyotajwa kuanzia alam naj'al al-ardha mihada wal jibala autada mpaka anzalna min al-mu'sirati ma'an thajjaja linukhrija bihi habban wa nabata wa jannatin alfafa. Mambo tisa yaliyotajwa katika hizi aya hizi ambazo hatuna haja kurejea tena. Haya yote haya kwa Mwenyezi Mungu ameweza kuyafanya kwa amri zake na uwepesi kabisa, kwa kun fayakun. Kwa hivyo hicho kiama hakina ugumu wote kwa Mwenyezi Mungu. Inna yawmal fasli kana miqata. Mwenyezi Mungu anasema kwamba siku ya kiyama kaita hapa yaumul fasl ina wakati wake imewekewa. Yauma yunfakhu fi sur, siku litapopigwa baragumu, fatatuna afwaja, mtakuwa mnarudi mbio. Na hili litakuwa baragumu la pili, kwa sababu la mwanzo litapigwa na watu wote watakufa, pawe hakuna maisha yoyote. Wanufikha fi suri fasaiqa man fi samawati wa man fi al-ard, wote wote watakufa, kila kilichokuwa na uhai kitakufa. Kullu shay'in halik illa wajha, illa man shaa Allah, isipokuwa anaotaka Mwenyezi Mungu. Lakini baadaye moja moja akina Malakul Maut na Jibril na wengineo, mpaka akishamaliza wa mwisho kabisa atakuwa Malakul Maut, halafu kutakuwa hakuna maisha tena. Halafu atauliza, wako wapi wafalme? Wako wapi wale waliokuwa wakidhulumu? Aina almuluk, aina aljababira? Hakuna kujibu, wote wamekufa. Limanil mulku alyawm? Hakuna kujibu, mpaka najibu mwenyewe, lillahi alwahid alqahhar. Halafu baadaye thumma nufikha fihi ukhra, ikisha kitapigwa baragumu parapanda la pili, hapo tena faidhahum qiyamun yanzurun, basi wote utawakuta wamesimama mbele ya Mwenyezi Mungu. Wanufikha fi suri faidhahum min alajdathi ila rabbihim yansilun, wanatoka kwenye makaburi yao mpaka kwa Mola wao. Qalu ya wailana man nini ha man ba'athana min marqadina, nani aliyetuamsha kuzindua kutokana na vitanda vyetu, magodoro yetu, malalo yetu, marqad pale pa kulala. Qalu qala hadha ma wa'ada arrahman, ameweka ahadi, inna yawm al-fasl kana miqata wa sadaqa al-mursalun in kanat illa sayhatan wahida, thumma ilipopigwa baragumu ile fa idhahum jami'un ladaina muhdharun, wote kwa pamoja kwetu sisi watahudhurishwa. Kwa hivyo alafu nasema ni yauma yunfakhu fi suri fatatuna afwaja, makundi kwa makundi. Wafutihati sama, hizi mbingu zitapasuka pasuka, nyota zitapukutika pukutika, yote ardhi itabadilishwa, mbingu zitabadilishwa. Yauma tubaddalu ardhu ghaira al-ardhi was-samawati, zote zitaondoka, zitatoweka, itakuwa milango imefunguka ya watu kupaa juu na kwenda katika hisabu. Wafutihati samaa wa kanat abwaba suyirat aljibal, hana haja majabali lazima na milima lazima ing'olewe, ivunjwe vunjwe, itakuwa kama usufi mepesi. Wasuyirat aljibalu fakanat saraba. Saraba wanaita nini? Kama hizi kwa kizungu wanaita mirage. Sasa katika lugha kitabu cha Sheikh Abasari kaandika mangati, kitu kama unakiona kama kuna maji mbele katika hasa jua linapopiga katika barabara kwa mbali, kila ukisogelea maji yanakukimbia, unaona kama kumbe kuna maji, kumbe hakuna. Ni miale ya jua inapopiga katika tabaka za hewa, Kufanya reflection yake kuona kama kwamba kuna maji, basi utaona kama kwamba kuna jabali au kuna kitu, kumbe ni saraba tu basi. Wasuyirat jibal, tavunjwa vunjwa, zienjeshwe, zing'olewe, wakana dukati al-ardhu dakkan dakkan dakka, wa humilat al-ardhu wal jibalu fadukata dakkatan wahida, tapigwa mpigo moja tu, vurugu kivurugu, ikawa wepesi wake kama sufi. Subhanallah, suyirat jibalu fakana saraba. Inna jahannama kanat mirsada, hakika jahannam umekaa unamchunguza tu yule mtu wake anayetaka kuja kuingia ndani. Aljahannama tarsadu hadha arrajul alkafir yantadhirhu, inamsubiri jahannam. Inna jahannama kanat mirsada. Kwa nani hao? Kila aliyekuwa taghia, aliyekuwa mdhalim, aliyekuwa mushrik, aliyekuwa kufur katika watu min alfujar litaghina. Ataghina ni watu wote wanaostahili kuingia kwenye jahannam, itakuwa ndio maaba, makazi yao ya kukaa tena. Halafu basi muda gani watakaa? Labithina, watakaa fiha, ndani ya jahannam hiyo, ahqaba. Ahqaba wingi wa nini? Huqub. Huqub ni kitu gani? A period of time. Walosema maana yake karne, tafsiri nyingine zinasema miaka 80 kila huqub. Na ahqaba wanaelezea maanake zitakwenda huqub baada huqub, huqub baada huqub, kipindi cha wakati baada ya kipindi. Ahqaba mutawalia, mutatalia, azmina, mutatalia, nyakati ambazo nini zitakuwa zinaendelea moja kwa moja hazikatiki. Kwa hivyo ahqaba wakasema ni watakaa labisina fiha abada, milele. Ni maana moja, ahqaba bimaana abada, watakaa milele ndani, labisina fiha ahqaba, La yadhuquna fiha, hawataonja ndani ya jahannam hiyo, la bardan, la baridi, upepo baridi au hali yote ya baridi ya kupunguza joto la jahannam, wala sharaba, wala kinywaji hakuna. Hakuna kinywaji utaposikia ila isipokuwa hamiman. Ikiwa hakuna kinywaji basi bora kiwe hakuna kuliko hiyo hamim yenyewe, kwa sababu maji ya moto ya kubabua kabisa. Basi afadhali hayo hamima ni maji ya moto, na kuna ghasaka bado, ila hamiman wa ghasaka. Unajua ghasaka kitu gani? Rai ya Sheikh Kishki Allah yarhamu, Kishki wa Misri, anasema ghasaq ni cocktail. Cocktail. Cocktail ya nini? Usaha, uchafu wa nyuma, uchafu wa mbele, jasho, sijui kila kitu unachokijua wewe, matapishi na yote yote ikichanganywa na pigo pale katika blender. So, hiyo ndo ghasaka yenyewe. Lakini wengi wanasema sadid inatoka katika luhum. Katika tafsiri nyingi wanasema ni sadid, ni usaha unaotoka katika nyama za watu zikishaanza kuungua na kule, hiyo ndio ghasaka. Lakini mimi nimependa hii cocktail ya Kishki la hamima na ghasaka. Unajua nini maana yake cocktail? Mchanganyiko wa nini? Wenyewe walevi wenyewe wanajua, anaona kupiga cocktail kidogo, brandy kidogo, whisky sijui kidogo, champagne kidogo, na changanya changanya, astaghfirullah waliyadhu billah. Lakini wengine wanafanya cocktail za juisi pia, papai kidogo na ndizi na maziwa na tia na kidogo rangi tikiti ndani, alafu inapiga rangi mbalimbali. Subhanallah, nakwambia cocktail. Na kwa nini kaitwa cocktail? Unajua kwa nini? Shauri ya unajua cock ni jogoo na mkia wake tail, ile mkia si una rangi mbalimbali. Kwa hivyo juisi au kinywaji chochote chenye rangi mbalimbali inaitwa cocktail. Kwa hivyo wazungu wamechukua mkia wa jogoo una rangi mbalimbali unaitwa cocktail. Kwa hivyo kinywaji chenye kilichochanganywa vitu mbalimbali kama ghasaka, hii cocktail ya jahannam, waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu akuepusheni nayo nyote inshallah, na sisi na kila Muislamu inshallah. Labisina fiha ahqaba la yadhuquna fiha la bardan, si upepo baridi wala hali ya hewa baridi au maji baridi au chochote kibaridi, illa hamiman, maji ya moto, wala sharaba, wala hamna kinywaji isipokuwa kinywaji cha nini? Hamim. Na hamim ni maji ya moto yanayotokota kabisa, na ghasaq kinywaji cha uchafu watu wenyewe, watu wa jahannam unaotoka katika mili yao. La yadhuquna fiha bardan wala sharaba illa hamiman ghasaqa. Na Mwenyezi Mungu akasema kwamba wanachokipata ni jazaan wifaqa, ni jazaa yao, malipo yao yanawafikiana na vitendo vyao, ili mjue kwamba ashirku billah min a'zam alkabair, aliyemshirikisha Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu hakubali kabisa.
Aje kilichoumbwa akawa anataka kujifanya sawa na yeye, na hawa wanaomshirikisha wakaabudu wasiyekuwa Allah, hakubali. Akatoa mfano katika surati Rum. Je, mfano alapiga wa mtu ambaye ana mtumwa wake anamiliki, halafu akawa mtumwa yule wanashirikiana yeye naye katika mali yake, mtu anakubali? Hakubali. Kadhalika Mwenyezi Mungu hakubali. Nyinyi sisi sote ni watumwa wa Allah, halafu atokeze katika sisi awe ndio mshirika wa Mwenyezi Mungu, atakubali wapi? Sahibul jabarut wal kibriya, ameviumba vitu ambavyo havina maana mbele yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alafu afanye ndo sehemu ya Mungu, astaghfirullah, atakubali wapi? Kwa hivyo wanaposema jazaan wifaqa, ni jazaa inawafikiana na yule asiyemtii Mwenyezi Mungu, akamkufuru, akamshirikisha Mwenyezi Mungu, akapinga kwamba kuna siku ya Kiyama. Hii ndio jazaa muttafika, inawafikiana na vitendo vyao. Baada ya rehema zote alizokupa Mwenyezi Mungu, ukaenda ukamkufuru na ukapinga kwamba hakuna kiyama, basi siku utapoona huyo atakayeona moto na atapotumbukizwa ataambiwa hii ndio jazaa yako, inawafikiana na vitendo vyako na belief yako, imani yako, jazaa wifaka. Kwa sababu innahum kanu la yarjuna hisaba, walikuwa hawataraji wala hawategemei kama kutakuwa na hisabu. Na hii imewafanya wakadhabu biayatina kidhaba, wakakadhibisha na kukanusha na kukataa ule mkataa wa hali ya juu kabisa. Lakini Mwenyezi Mungu anatazama tu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameweka malaika kwa kazi yao kuandika kila kitu. Kila kitu kimedhibitiwa na kuandikwa, kila kitendo na kifanya binadamu. Wawajadu ma amilu hadira, watasema ma li hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Kitabu hichi kina nini hichi? Hakijawacha la kidogo wala kidogo wala kikubwa, ila isipokuwa kimeandika katika vitendo vyetu. Naam, wawajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada, hamdhulumu mtu. Kwa hivyo wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, na kila kitu tumekidhibiti kwa maandishi. Al-ihsa ahsaynahu, wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha. Hebu jaribu kuhesabu neema za Mwenyezi Mungu. Mimi nakupa miaka 10, 20, kila siku chukua masaa 5, andika neema za Mwenyezi Mungu zote. Naweza kuzidhibiti zote ukaziandika? Miaka 40, miaka 50, basi utaandika unaovijua wewe tu, lakini usiovijua. In ta'uddu ni'mat Allah, mkitaka kuzihesabu neema za Mwenyezi Mungu la tuhsuha. Kwa hivyo ihsa neno la kuweza kudhibiti maalumati yote ukaweza kuandika. Sasa yule aliyokwenda akachunguza chunguza katika neno ihsa, wa kula shay ahsainahu, akasema ile neno zuri litafaa tupachike moja katika subject tunasomesha, wakaita ilmu al-ihsa, ndio statistics. Kistatistic kudhibiti maalumati mbalimbali, ukaweza ukayapanga, ukachunguza, ukafanya ukaweza kutoa ndani yake maalumati mapya, au sio? Habari mpya, statistics, maana yake al-ihsa, ilmu al-ihsa. Kwa hivyo al-ihsa wamechukua kutokana na maana nini? Kwa hiyo kila shay'in ahsaynahu kitaba, kila kitu Mwenyezi Mungu amekidhibiti. Malakaini wanaandika kwa kila binadamu, na kuna malaika waliokabidhishwa kazi ya kuhesabu kila kitu. Wa kila shay'in ahsaynahu kitaba. Kwa hivyo hapa tunaambiwa kwa hivyo fadhuqu, onjeni sasa, falan nazidakum illa adhaba, hatukuzidishini isipokuwa adhabu juu adhabu. Hicho ndio mnachostahili. Fadhuqu falan nazidakum illa adhaba. Haya kwa mujibu wa nini? Watu ambao wanastahili kuingia katika moto wa Jahannam, waliyadhu billah, Mwenyezi Mungu atuepushe nayo inshallah. Lakini sasa kwa wakati mwingine inakuja inna lilmuttaqina, je, kwa wale walomcha Mwenyezi Mungu. Je, Qur'ani imeanza masuala sayalamuna thumma kalla sayalamuna, ikaja kueleza vitu tisa ambavyo Mwenyezi Mungu anamzindua binadamu, ikiwa mimi naweza kufanya vitu vyote ninashindwa kukurejesha tena we binadamu. Mpaka alafu akaja akaelezea siku ina yaumul fasli kana miqata. Kwa hivyo hicho mnachokipinga mnachokikataa kishaikuwa siku yake, kimshaikuwa siku yake. Na ukaenda siku sura ya pili Naziati, ukichambua shadha, ulipokuja katika Naziati utatazama mfumo wa Naziati na mfumo wa Amma, kitu gani kilichokuwa similar ambazo zinakwenda huku sambamba huku na huku, subhanallah. Halafu utaona Abasa pia kuna mingine ndayo Huku kuna yaum tamma, surati Naziat imeitwa Naziat, imeitwa surati Sahira, imeitwa surati Tamma, Tamma al-Kubra, majina mbalimbali ya surati Naziat. Kwa hivyo yale yale yanaripiti tena, wanakataa, wanakanusha kiama kimeweka wakati wake, kitapotokezea siku hiyo nini kitatokezea? Vitu vinaovunjwa vunja, al-inqilabu al-hail wanasema. Imam Sha'rawi, Sheikh Sha'rawi anasema ule mripuko na zalzala na mabadiliko na kuondoshwa kwa mbingu na kukunjwa kunjwa na kuvunjwa vunjwa na kupukutika kila kitu, mwezi, jua, nyota, kila kitu. Hii inaita al-inqilabu al-hail, mapinduzi ya hali kubwa, kubwa kabisa, kutoweka kabisa dunia hii, ndio sababu dunia hii haitakiwi tena. Fa idha hiya fa innama hiya zajratun wahida, mkelele mmoja tu, wanafkhu fi suri, na wa pili hiyo mkelele wa pili, thumma nufikha fi ukhra fa innama hiya zajratun fa idha hum, basi ghafla hao wote fa hapo hapo, idha utaona hum, watu wote fi sahira. Sahira ni ardhi al-mahshar, ardhi ya hisabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waburizat aljahimu liman fa idha jaat tammat al-kubra, hapo tena ndipo watu watapopigwa baragumu kubwa hilo, watu wote watapelekwa mbele ya hisabu. Kwa hivyo hawa wanaostahiki moto tumeona aya ambazo zitajwa, yauma yunfakhu fi suri fatatuna afwaja, na vipi mwisho wao mpaka nini, wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba fadhuqu. Sasa hivi tena dakika za mwisho, aya ya mwisho, basi onjeni, falan nazidakum illa adhaba. Ama wasfa watu wengine ashabu yamin, Allahumma ij'alna minhum, anasema Mwenyezi Mungu inna lilmuttaqina mafaza, hakika wenye kumcha. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. إن الحمد لله وحده نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، namaliza kipande cha mwisho cha surati Naba, amma yatasaalun, na tulianza katika aya za wasfa wa almuttaqin kwa kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna lilmuttaqina mafaza. Na neno almuttaqina, wacha Mungu, au bimaana kila yule ambaye aliyetii amri za Mwenyezi Mungu na kutekeleza maamrisho yake na kujiepusha na makatazo yake akapata radhi za Mwenyezi Mungu. Attaqwa, khashyatullah. Kwa hivyo hawa watu wamemridhisha Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu anawaridhisha kwa wakati ya peponi. Radhiyallahu anhum wa radu anhu. Dhalika liman khashiya rabbah. Alkhashya walkhawf wattaqwa maana moja takriban, yakurubiana. Kwa hivyo inna lilmuttaqina mafaza, hawa wacha Mungu, hawa watu waliokuwa muttaqina ahlul janna wamefuzu kuipata hiyo pepo. Neno wanapata nini? Hadaiqa wa a'nab. Tumesema hadaiqa mabustani na hadiqa aina ya bustani, bal farqu bainahuma, baina bustani ni bustani isiokuwa na mipaka, isiokuwa na senyenge au matofali au mipaka ya kuonesha hii au mwanzo wake au mwisho wake, yani ikawa kitu cha mtu pekee. Lakini hadika iliyozungukwa ikiwa na senyenge, ikiwa na ukuta, ikiwa vote itakavyokuwa kuonesha kwamba hichi kitu cha mtu peke yake. Kwa hivyo hadika inapasa kuwa hadika zaidi kuliko bustani. Kwa sababu ya nini? Ya kuonesha khususia lilmuttaqina, kila mmoja ana bustani yake special, hadaika. Kwa hivyo hii ala wajhi alkhususia inakuwa hadaika wa anaba, tunasema mizabibu, wa kawaiba atraba, tunasema tumezungumza kabla, tunapita mbio mbio hizi aya kwa sababu tumeshazieleza kwa virefu. Na hurul ain, wanawake watakaomiliki hawa muttaqina, ambao wanahirimu moja, umri mmoja, rika moja na waume zao. Hadaiqa anaba wa kawaiba atraba wa ka'san dihaqa. Alkas ikiwa mabilauri, ikiwa glasi, Sisi lugha sasa tunasema kas ni glasi, wa kub ni kikombe kama jagi au ino kwa kasi kikombe. Kwa hivyo ni chombo cha kutia vinywaji, na kasi zaidi tunatumia vinywaji vibaridi. Na kwa hivyo kawai wa kasan dihaqa, vikombe vilivyojaa vinywaji vizuri vizuri, au wengine wakasema kikimalizika hichi kiko kingine tayari. Hiyo bimaana ni dihaqa wa kasan dihaqa. Halafu tukasoma la yasmauna fiha laghwan wala kidhaba, hakuna kusikia maneno ya upuuzi yasiokuwa na maana au maneno ya uongo yasiokuwa na maana. Kila neno lina maana, kwa sababu ndani kule wale watu ambao waliozoea ndimi zao kumdhukuru Mwenyezi Mungu, kutaja maneno mazuri, watataka kule eti maneno yasiokuwa na maana? La, abadan. Kwa hivyo kule hata kule salamun qawlan min rabbir rahim, tasbih wa tahmid wa takbir, basi ndio maneno yaliokuwa kule. Wala hakuna kusema uongo huko. Hajasema uongo duniani katika starehe kule atasema uongo? Jazaan min rabbika, hii ni malipo, haya ni malipo min rabbika, kutoka kwa Mola wako. Na hii jazaa min rabbika ataa. Ataa maana yake nini? An ta'ti shakhsan, kumpa kitu mtu inakuwa ataa, kile unachompa, kipawa, sawa. Ataa hii ni ataa yangu kwako wewe, hichi ndio kitu ninachotaka kukupa wewe. Kwa hivyo kipawa kitu anachotupa Mwenyezi Mungu, tena hisaba sio kwa hisabu, ukadri utakavyohesabu hujafika mwisho wake, yani kwa wingi kabisa, wafiran, wingi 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 sana. Ataan hisaba, ataan min rabbika. Tukitizama hapa min rabbika, min hii harfu jar, min imesababisha rabbi kuwa na kasra, majrur kwa sababu min rabbika, ataan min rabbika, yani jazaan min rabbika ataan hisaba. Hajesha kumaliza hii ataa moja, lakini kutoka kwa nani? Rabbika ndio yule inakuja katika aya rabbi samawati. Kwa nini aya imeanza rabbi, siseme rabbu? Asivyo rabbi, kwa hivyo kwa sababu huyo Allah ataja min rabbika ndio rabbi samawati wal ardh, na huyo inakuja rahmani kwa kasra, sio rahmanu. Kwa hivyo Allah anatajwa sehemu tatu katika aya mbili hizi, na zote kutokana na harfu jar ya min imechukua kasra. Min rabbika ataan hisaba rabbi as-samawati ardhi wa ma bainahuma arrahmani. Kwa hivyo rabbika, rabbi, rahmani, zote hizi kutokana na min ile imesababisha zote kwa na kasra kasra, kwa wale wenye kupenda lugha. Kwa hivyo huwezi kusema arrahmanu au min rabbi, rahman la rahmani, ili iwe unampa haki yake Allah, wa yeye ndio Rahman aliyetoa min rabbika ataa hisaba rabbi samawati wal ardh wama bainahuma, na yeye ni Mola wa mbingu na ardhi na baina ya mbingu na ardhi na bainahuma. Kwa hivyo chochote kilichokuwemo ndani ya mbingu na ndani ya ardhi na baina ya mbingu na ardhi, vyote ni vyake yeye. Yeye ndio muumbaji na yeye ndio mlezi wa vitu hivi. Jazaa min rabbika ataa hisaba rabbi samawati wal ardhi wama bainahuma. Kwa hivyo vyote hivi ni vyake yeye, mbinguni, ardhini na baina mbingu na ardhi, vyote hivi vyote vinamtii Mwenyezi Mungu na vyote vinanyenyekea, na kwa sababu linapopigwa baragumu la mwanzo vyote vinaanguka. Wanufikha fi suri fasaika man fi samawati wa man fi al-ardi, wote kwa pamoja vinakufa. Wa kullu shay'in halik illa wajha bas. Thumma nufikha fi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Kwa hivyo na hii aya dalili ya kuonesha kwamba kila kitu kilichokuwemo katika mbingu zote na mabaina baina mbingu zote hizi na baina mbingu na ardhi, vyote hivi wa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Kwa hivyo ikiwa vyake la yamlikuna minhu khitaba, kauli yoyote mwenye kusema na kuporojoka na kudhulumu na kusema anachokitaka na kufanya anavyotaka kwa ulimi wake, mwisho wake baragumu la mwanzo, mwisho wake baragumu la mwanzo, linobakia yote mwenye Mwenyezi Mungu. Taa la yamlikuna, hamiliki minhu khitaba yoyote, hawezi kusema analotaka, kwa sababu hasa inapofika wakati wa serious, yauma yaqumu ruhu wal malaikatu safa, ikishafika hapo wataposimama ruh na malaika wote wakasimama safan safa, hapo tena wajaa almalak yauma, yani nasema nini, wajia nasema nini, Wajaa rabbuka wal malaku saffan safa. Na hii inatilia nguvu aya hii katika sura al-Fajr na hii yauma yaqumu ar-ruh yaqumu saffan, watasimama safu kwa safu safu, wamepangika uzuri kwa mistari. Yauma yaqumu ruhu wal malaikatu saffan, la yatakallamuna illa man adhina lahu arrahman. Kule la yamlikuna minhu khitaba, hawezi mtu kusema neno. Na ipindi anapotaka mtu kusema iwe amri inatoka kwa nani? Kwa mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La yamlikuna minhu khitaba yauma yaqumu ruh. Na ikishafika stage kwamba wameshasimama foleni kwa ajili ya hisabu, inaanza dakika ile kutoka dakika ya mwanzo mpaka miaka 50,000 itakayopita. Innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Siku itapofika hiyo siku, kana miqdaru 50,000 sana, ukubwa wake kama miaka 50,000. Basi kwa hivyo watapokuja wakasimama safa, watu wote attention, simama straight, hakuna mtu kusema neno. Haya, wewe njoo sema, nani kakudhulumu? Fulani fulani, sema yote, dhalma yake yote. Haya, mwiteni, haya njoo, kwa nini ukamdhulumu? Hapo tapo amri naye aseme. Kunde, mbazi, choko, maharage, hamna. Mambo makubwa wallahi alazim. Mtu akaa akifikiri siku hiyo atakaa alie mwenyewe, akikaa akaileta picha sa mbele yake siku ya Kiyama itakuwa hali gani? Yauma yafiru almaru min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibati wa akhihi likulli mri'in minhu yawmaidhin sha'nun yughnihi, kila mtu ana jambo la kumtosha mwenyewe. Watu watakwenda uchi, lakini waoni watu watakuwa uriana mauchi. Bi Aisha anafunga mdomo, ya Rasulullah, hivyo wanaume sote tutakuwa uchi, wanaume tutazame. Aisha, kuna kutazama siku hiyo, kila mmoja anayo ya kumtosha yake, anayo ya kumtosha. Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi ani nadhar, yughnihi an ayi shay, inamtosha aliokuwa nayo, haoni kitu. Na tunasema siku zote mambo yakikufika wewe huoni chochote na macho yako. Si mara ngapi mtu anakaa, tunazungumza kila mara jambo hili, mara ngapi anakuja mtu mbele yako na wewe una humum na ghumum kichwani, mambo chungu zima kichwani, mbele yako kasimama mtu, asalamu alaykum sheikh, sasa hata habari huna, humsikii, yuko mbele yako humoni, anasema humsikii, na ilhali baina yenu mita 2. Oha, ndio kwanza unashtuka, unasema ya hali ya akhi, nakusemeza nakusalimia. Ai bwana wewe, sipo binadamu dhaifu, iko dhaifu duniani, fama balu fil akhirah. Subhanallah. Yawma yaqumu ruhu wal malaikatu safa la yatakallamuna illa man adhina lahu arrahman, illa yule ambaye arrahman amempa idhini. Kwani Mwenyezi Mungu siku zote hukumu kwa ukali? La, kwa rehma arrahman. Sehemu za hatari kama hizi mna rehma zake zitatumika na watu watateswa, fama bado angelitia ghadhabu zake, huwa alqahar. Akitumia qahr, nguvu, kwa kumlazimisha mtu, utakunywa haya maji ya chooni, unamshindilia kwenye maji mtoto au unamzamisha mtu kwenye maji, au hata kuvuta pumzi unamtoa tena unamtia tena, ile qahar unatumia kwa lakini Mwenyezi Mungu la, wallahi hafanyi ila kila kitu kwa rehma, kwa kusamehe na kwa rehma, lakini kinachofuatia hao wanastahili adhabu basi kwa vitendo vyao, jazaan wifaqa, au sio? Muttafiq almuwafiq lima amalu lima amilu, inakwenda sambamba na vitendo vyao walivyofanya, na kitendo kikubwa kumshirikisha Mwenyezi Mungu na kukataa kuwepo kwa siku ya Kiyama. Wala waqala sawaba, na watasema ya kweli tu, hakuna mmoja ataweza kusema uongo. Mtu anateswa mpaka anasema, anaropokwa yote mdomoni, anasema tu, anasema tu, mateso ya duniani kefu huko tena, mbele ya kusimama mbele ya adhamatillah, kila kitu kinatisha siku hiyo, kila kitu kinatisha. Unaweza kusema uongo siku hiyo? Na utamwambia nani uongo? Mwenye kujua kila kitu, alladhi ya'lamu sirra wa akhfa. Huwezi kudanganya. Almu'min anayejua hasa ukweli wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kupewa utume na kwamba Mwenyezi Mungu anaweza kumshushia wahi wote, anauliza Kaab, kwa nini hujenda wewe vitani? Akasema, wallahi ya Rasulullah, nikikwambia uongo Mwenyezi Mungu atashusha aya kunikashifu mbele yako. Wallahi sijenda, sina sababu. Wa ani thalathati alladhina khulifu, Wale watatu wasiokwenda katika vita wanahukumiwa mbele ya mtume mmoja. Kaabu anasema wallahi, nikikwambia uongo utakuwa mwongo, Mwenyezi Mungu atashusha haya aniaibisha hapa. Imani, anajua kwamba ni kweli, kama nitakwambia kweli vyote kadha kadha kadha. Kwa hivyo mbele ya Mwenyezi Mungu hawezi mtu kusema uongo, na bikhusus yauma yaqumu ruhu wal malaika, ziko aqwali chungu zima, si chini ya sita au zaidi, kwamba hayo ruh ni nani, lakini sisi sana tunaitafsiri kusema ruh ni Jibril, au sivyo? Yauma yaqumu ruhu, anaposimama ruh Jibril na malaika na malaika wengine. Taibu, ruhu si malaika? Si humo ndani ya malaika eh? Kwa nini tena taje ruhu na malaika? Wakasema la, kwa sababu ya umuhimu wake na utukufu wake, au sio? Kwa hivyo kumtaja hasa mabaina al-am ni kumtukuza zaidi mbele ya wengine eh? Walimu wote watakuwepo bwana, na headmaster mwenyewe atakuwepo, sasa mwalimu pia. Kwa hivyo mfano unaposema alafu ukamtaja yule aliyekuwa muhimu katika ile grupu peke yake, kunampa shani yake kubwa zaidi. Wakasema huyu ni ruhu, ni malaika na ni Jibril. Wakasema Ibn Abbas kasema arwah bani Adam, arruh bimaana jam' kwa wingi ni arwah, ni roho za binadamu, arwah bani Adam. Halafu kina Qatada wengineo wakasema sio arwah, arruh bimaana banu Adam wote kwa jumla, binadamu wameitwa kwa sababu pale inakuwa ruhu ni zaidi muhimu chenye kuadhibishwa na mengineyo. Naam, wengine wakasema khalqun min al-khalq min khalqi llah ala suwar bani Adam, viumbe katika viumbe vya Mwenyezi Mungu, basi wenye maumbile kama binadamu, laisu malaika wala bashar, la sio malaika wala sio binadamu. Wahum yakuluna wa yashrabuna, wanakula na kunywa. Wengine wakasema Jibril, na wakachukua dalili nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal mundhirin. Nazala bihi arruhul amin, amemshukia roho mwaminifu na ni Jibril katika moyo wako akakushushia wahi ili uwe minal mundhirin, litakuna minal mundhirin, uwe mwenye kuwapa indhari watu. Kwa hivyo hao ndio waliosema dalili yao wakasema ni Jibril.